Kuna mtu uko hapa Mbeya mjini kwa sababu haujawahi bado kukutana na mtu ambaye anatakiwa kukupeleka unakotakiwa kwenda. Kuna watu hata hapa Mbeya mnapoteza muda. Kuna watu baraka zenu ziko hapa, mnasubiriwa Arusha. Kuna watu nasubiriwa Dar es Salaam. Kuna watu Nairobi ndio ina milango yako ya kupenya. Kuna watu Chicago, Marekani ndio kuna milango yako. Kuna mtu hata ukikaa mawazo yako wewe ni nje nje tu, hata kuomba kazi unawaza uombe kwenye mataifa ya nje. Maana yake wewe sio wa hapa, hapa unacheleweshwa, unapotezewa muda. Tutapika mambo fulani mwakani, ukutane na mtu ambaye atakupeleka unakotakiwa kwenda katika jina la Yesu. Haleluya, kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunapokuwa na fellowship namna hii, unapomtazama mwenzako usimwangalie kwa leo, mwangalie kwa kesho. Kila uliye naye karibu, kesho kutwa anaweza kuwa tofauti kuliko wa leo. Ndio maana tunza mahusiano yako na watu. Rakaposaya. Haleluya, watu wa Bwana. I always tell people, unapokuwa contact na mimi, tunza mahusiano yako, kwa sababu hata mimi mwenyewe sijielewi, najiona sio wa hapa. Na unavyo mtu nafsini ndivyo alivyo, kila mtu ajione. Ukijiona we ni wa Makete, it's okay, hatukukatazi. Sikujiona tu, kwani ni shilingi ngapi? Unasema eti oh, anajiona sana, anajiinua kwa sababu siku hizi anaimba, siku hizi ndi soloist pale Paradise, kwa anajiona. Kila mtu ajione, kwani wamezuiwa kujiona? Si ujione. Ukijiona we ni wa Mkudumba, sawa. Wenzako ukitusikia tunapanda ndege na siku hizi unapanda ndege kwa mikwala, una kabegi kakubuluza, unavaa na kamto na una selfie. Ikikutokea hivyo usijifiche. Wakati una maisha magumu kila mtu alikuona uko hoi. Eti leo umefanikiwa ndio ujifiche? Nani kakwambia? Nani kasema? Aina hiyo hakuna. Hata kama akikwambia unajionyesha, acha wakwambie mpaka wakome. Wakati uko maskini unakula mlo mmoja, maisha magumu, hata hela ya lunch una, unapiga ndefu, unakunywa chai saa 6 ili ule usiku. Hakuna aliyesema kitu. Eti umebadilisha nguo, umeanza kuvaa vizuri, mawigi yako ya Kihispania tayari maneno. Acha waseme, vaa vizuri kwa jina la Yesu. Vaa vizuri.